Mbunge wa Kiambaa John Njuguna Kawanjiku amesema kwamba wabunge wanaomuunga Rais William Ruto kutoka eneo la Mlima Kenya hawako tayari kusawishika kuondoka serikalini, wakisema kwamba walipigia kura serikali hii na hivyo basi lazima wawe ndani yake ili wakazi wao wapate manufaa ya serikali hii.
Na mambo ya 2037, 32 na huko, sisi tuko nyuma ya Profesa Abraham Kithure Kindiki. Mtamshikilia? Mtashikilia kijana wenu mwalimu? Si mtamshikilia? Tuko nyuma yenu, hata nyinyi msikie kuwa rais na kuanga namna gani, ama ni aje? Tumesema hatuwezi enda kichaka, tutafute ng'ombe tuwekelee kwa meza, tuanze kuchinja. Tukitoa ngozi, Murugara anakata mguu, ule mwingine anakata figo, ule mwingine anakata sijui moyo. Alafu wakati tumewekelea chakula kwa meza, mtu anatoka na huko kichaka anatuambia achaneni na hii ng'ombe, kuna mboko itagodoi mboko, kuna mboko ama kuna lia ama kuna sijui kabuzi ama kuna nini iko kwa kichaka, tuache ng'ombe tuende tukatafute ile iko kwa kichaka. Si unakula kwanza yenye imepatikana. Sasa kama Raila, na unajua Raila Odinga hajawahi kosa nje ndani ya serikali. Ukiangalia wakati wa Moi anaingiana kwa serikali, uchaguzi kikaribia anatoka anaenda anatafuta kiti, ikikosekana anaambia watu waweke sufuria kwa meza, kwa kichwa, alafu anaingilia juu ya mabati, anaingia kwa serikali. Ukikuja wakati wa Uhuru Kenyatta alifanya namna hiyo. Kenyatta akasema hakuna, mimi siwezi kupatia. Tukitoka 2022 handshake. Sisi tulikuwa tumesema hata kwa dawa Raila Odinga hawezi chukua hata slice ya mkate. Sasa Raila Odinga ako wapi? Si ako kwa serikali. Sasa sisi ndio wajinga na Murugara, tuache serikali yenye sisi tulitafuta, tuende kwa kichaka tukatafuta ingine zitakuja 2027. Sisi tung'ang'anie hapa ndani sisi wote. Ama mnasemaje watu wa Tharaka? Tupiganie wote ndani. Wenye walitafuta na hawakutafuta tung'ang'anie hapa ndani. Ndio Murugara akipata soko analetea watu wa haki hapa. Akipata affordable housing anawaletea. Akipata walimu wachache anafanya nini? Anawaletea. Lakini haiwezekani tutafute serikali alafu mtu mwingine atuambie achana na serikali twende kwa msitu tukawinde ingine. Hiyo ingine hatujui ni ya nini. Ile tunajua ni ya kesho ni ya nani? Ni ya Mwenyezi Mungu, si ndio hiyo? Kwa hivyo sisi tuko hapo na tunashukuru sana. Na huyu mzee anaitwa George Murugara ni jamaa mzuri kabisa. Mzee Rosafi. Mnaonanga ananga mambo mingi. Mnaonanga ananga mambo mingi. Tunampenda kule Binga. Saa George akisimama sisi zote tuwa tunasimama. Maana ni kijana mzee roho safi. Sasa nyinyi kama amewafanyia kazi miaka hiyo yote amewafanyia, akiwaomba kitu mtamsaidia? Mmesema naenda gavana. Mnataka saa George aende gavana? Aende gavana? Aende gavana? Mtampatia kura? Mtasimama na yeye? Namna hiyo, maana yeye anajua kutafuta rafiki. Walikuwa marafiki na Ruku bunge. Na tunashukuru rais alipatia mheshimiwa waziri Ruku nafasi ya kuwa waziri. Kuna mjinga mwingine alikuwa anatuzumbua pale. Tukasema watu wa kufanya kazi wako wengi. Akaondoka Ruku akaingia, ako hapa akifanyia serikali kazi na watu wa Tharaka. Kwa hivyo niseme Mungu awabariki sana, tuko pamoja na msimame na watoto wenu na kijana wenu anaitwa Profesa Abraham Kithure Kindiki. Na nimesikia MC Benja amesema profesa akisema ni A, tunatembea namna hii nitaenda na hata sisi kwetu Kiambaa, hata sisi Kiambu. Profesa akisema tunapitia hapa katikati, hapo ndio tutakuwa, maana tunaona kule mbele, mbele iko sawa.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.